Jina langu ni RAJABSYNIC. Karibu tena kwa mara nyingine tena katika channel yetu pendwa. Hapo utapata tech, elimu ya tech na gaming kadri uwezavyo. Sawa sawa. Video yetu ya leo imejikita kwenye kufundisha jinsi ya kutumia Google bila ya email. Wote tunajua Google bila email huwezi kutumia. Google bila email huwezi kutumia, wengi tunajua hivyo. Lakini ukifika kwangu nakwambia nope. Google bila email unaweza kutumia. Inawezekanaje? Tizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Nimekuelekeza vizuri jinsi ya kuweza kutumia Google bila email. Nikisema email ni nini? Labda nikuonyeshe email. Kuna mwingine anaweza kawa hajui email. Sawa. Email, tutafute Gmail. Umeona Gmail. Email utaiona hapa ambao utakuwa umetengeneza. Umeona? So ukishafika hapa utabonyeza huku juu kwenye icon. Utaziona email, sawa? Kama umetengeneza email zaidi ya moja kama mimi utaziona. Lakini mimi nina email yangu main hapo juu inaonekana. Si unaona? Si unaona? Hizi ndo email. Ona. Kwa hiyo sina hizi mimi siwezi kutumia Google. Lakini hapo hapo mimi nakwambiaje naweza kutumia Google. Hatua ya kwanza tutatafuta faili letu la Google. Kwenye ile simu hatukuona, nikasema tutorial ili tuikamilishe lazima tuje tutumie simu ambayo itaonekana. Google inayotakiwa ni Google kama hii, si ndio? Kama hii, so taibonyeza. Umeona? Kitu ambacho kule kwenye ile simu nyingine hakionekani ni hiki hapa hiki. Unakiona hiki, hiki nakionyesha na kidole hiki. Hiki hapa hiki, hiki hapa hiki, hiki. Ndio kilikuwa hakionekani. Umeona? So utabonyeza hapa. Utasubiri kwa sekunde kadhaa. Utaona imeandika discover not available na nini na nini, turn off nini. So mfano tunaisearch website yetu ile 1 2 3 www dot rajab kama hivyo Synic, tutamalizia .com dot